Karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi cha Kurasa, kipindi ambacho tunaangalia vilivyojiri katika upande wa Kurasa. Tunaomba radhi kwa kuchelewa kuanza kwa siku hii ya leo kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, na moja kwa moja basi tunakwenda mtaani ambapo mwenzetu Crispin Auli yeye yupo na wadau ambao wanaangalia. Unajua kuna wadau mtaani wanaangalia magazeti ambayo yamechomoza, na hasa ukizingatia jana kuna mtaani kupo kuna kauli tofauti tofauti mara baada ya mechi kumalizika. Hapa studio ni naye Jabir Selemani kwa mara ya kwanza, karibu sana kutoka Mwanaspoti, Faustin Mkeyenge pamoja na Ali Kamwe, mtaalamu wa makala, naweza nikasema si ndio Jabir? Ali Kamwe.
Ah, ni kweli.
Haya basi tunakwenda moja kwa moja kwake Crispin Auli. Crispin Auli, kama unanipata, habari za wakati huu Crispin? Naona uko vizuri sana mtaani hapo.
Cyprian kutoka hapa katika mitaa mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, na kubwa nipo maeneo ya Tegeta hapa katika kituo cha mabasi yaendao maeneo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia katika mikoa ya karibu, nazungumzia Morogoro na Pwani, na kituo hichi maarufu kwa kama Nyuki, kituo cha mabasi hapa Nyuki. Na moja kwa moja nimefika kwenye kijiwe cha moja ya kijiwe cha maarufu sana hapa kwa ajili ya magazeti, na kubwa ni kuhusiana na kile ambacho ulikuwa umekidokeza hapo awali juu ya kichapo ambacho walipokea wekundu wa Msimbazi Simba hapo jana, na nafasi gani imechukua kipigo hicho katika magazeti mbalimbali ambayo yamefika katika kijiwe hiki. Kabla ya kuangazia magazeti ambayo yako hapa, nizungumze kwanza na mwenyeji wangu hapa. Sogea hapa ndugu yangu. Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa kama ni muuzaji wa magazeti hapa Tegeta Nyuki.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba. Simba.
Na tangu umefungua hapa asubuhi, magazeti haya ambayo yameandika kipigo cha Simba yananunulika kweli?
Leo kiukweli biashara kidogo imeyumba, maana hata mauzo yenyewe hayaendi sana leo, tofauti na siku nyingine ambazo huwa wanafanya biashara. Unaona?
Na hii inatokana na kipigo cha jana nini?
Ndo kweli kweli, kwa sababu kuanzia jana jioni hadi leo naona magazeti hayana mwamko sana.
Naam, Filipo ndugu yangu hapa amezungumza kwamba kipigo cha Simba kimeshusha biashara yake ya magazeti, japokuwa magazeti yote ya kispoti ambayo mara nyingi huwa yanajitokeza katika siku ya Jumamosi yapo hapa. Na kubwa, tuanze kuangazia moja baada ya lingine. Tuanze na magazeti mahususi kwa ajili ya michezo, na alichukua gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani hapa. Gazeti hili limeandika kuna mtu ataumbuka. Panika yote Simba Yanga wamo, bodi ya jitosa. Hili ni ile sakata la harufu ambazo zinajitokeza pale katika uwanja wa Taifa katika vyumba vya kubadilishia nguo kwa wachezaji. Msala jeshini, Nchimbi Balama kazi wanayo. Wanazungumzia mechi ya baadaye kati ya Ruvu Shooting ambao wanawaalika katika uwanja wa Uhuru pale Young Africans. Na upande mwingine Simba mikono juu, mwendo wa mateka. Hii inazungumzia kile ambacho kimetokea jana katika uwanja wa Uhuru wakati wakikutana na Masarange JKT Tanzania na kufungwa bao 1-0. Hili ni gazeti la Mwanaspoti, na chini kabisa imeandikwa kocha Steven ajiweka pabaya, kwamba kipigo cha jana watu wameshaanza kuhoji uwezo wa kocha, hawawezi kumpa muda, si wavumilivu mashabiki wa Simba. Na alichukua gazeti la Champion na kubwa ambalo limeandikwa hapa, baada ya kichapo Mbelgiji Simba aondoke tu. Hii ni kauli ya jana kwa mashabiki ambao walikuwa wakizungumza pale katika uwanja wa Uhuru mara baada ya mchezo huo kushuhudia kikosi chao kikichapa bao 1-0. Kwa hiyo wakiwa wakizungumza mengi juu ya kile ambacho kinaendelea kutokana na matokeo na aina ya mpira ambao wekundu wa Msimbazi Simba wanacheza. Mbelgiji Senzo wafunguka, defender zaingia uwanjani kulinda wachezaji. Mara baada ya mchezo, tukio mojawapo ilikuwa ni kulinda wachezaji ili wasiweze kudhurika na mashabiki ambao walikuwa wamepandwa na munkali mara baada ya mchezo wenyewe. Na mabao ya Mapinduzi Plus Sibomana plus Molinga sawasawa na Kagere. Hii ni wamejumlisha mabao yale wachezaji wa Young Africans, idadi yao inaonekana ni mabao ambayo amefunga Meddie Kagere, mshambulizi huyu wa klabu ya Simba. Waamuzi tuna stress za mishahara, yani kile ambacho kinatokea Filipo wanasema kwamba kutokana na kwamba mishahara yao inachelewa ama hawalipi kwa wakati ama hawapati mishahara, hivyo imekuwa ni swala ambalo linawatia stress na kufanya maamuzi mabovu pengine.
Ndio offside.
Yanga njooni muone mvua ya mabao Uhuru. Yanga wakiita mashabiki katika mchezo ambao utapigwa hapo baadaye dhidi ya Ruvu Shooting.
Crispin kama unanipata, Crispin kama unanipata.
Na naam, nakusikia.
Umesoma hapo, tumeona vitu vingi sana ikiwemo Mbelgiji, ikiwemo Sven mchezo wa leo, lakini pia umegusia waamuzi.
Nakupata vizuri. Naam.
Waamuzi, hiyo story hapo, mashabiki wanaionaje hiyo story ya waamuzi?
Ndio.
Ndo sababu ya hiyo stress, ndo sababu inayosababisha mambo mengine yakaenda sintofahamu.
Naam, basi ngoja nizungumze nao moja kwa moja mashabiki hapa wa soka kuhusiana na kile ambacho wamekiona, hasa swali uliouliza kuhusu waamuzi.
Alafu inaonekana kama mashabiki kweli leo, inaonekana kama mashabiki leo hawapo.
Tuna waamuzi wanasema wana stress na kutokana na kutokuwa na mishahara. Naomba niongee na mashabiki hapa sasa hivi. Ndugu yangu, kwanza sogea hapa ndugu yangu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Christopher Chale.
Christopher Chale. Pengine waamuzi wamehojiwa, wanasema stress ndio zinafanya wao na maamuzi mabovu. Wewe unaona ni sawa ama kuna kitu kingine kinapelekea hiyo?
Sawa, mimi naweza kukubali kwa sababu mtu kama unafanya kazi afu ulipwi, lazima utakuwa changamoto zinakuwepo. Kwa hiyo bodi ya ligi, unajua bodi ya ligi ndio wanaolipa mishahara, nadhani ndio wanasimamia mishahara ya marefari. Kama hawalipi, ina maana mtu anaweza akawa rahisi kupewa corruption na akafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo inawezekana ile wiki nani matatizo kutoka kuwalipa mishahara ndio amechangia hata mtu kuwaingia kirahisi na kwa convince kuweza kuchukua nani na kutoa maamuzi mabovu.
Wao unafikiri labda pengine waamuzi bado wanahitaji mafunzo zaidi ili waweze kuzitambua zaidi sheria 17 za soka, maana stress za mishahara inaweza isichangie wewe kufanya kazi yako vizuri.
Ni sawa, nakubali kwa sababu kutokulipa mshahara sio kuharibu kazi. Ni kwamba kama unaona ulipi mshahara unaweza kaacha. Ila mimi nasema wale wanaoandaa vile vile ambao wao wanatakiwa nao waangaliwe. Inawezekana nao hawako vizuri. Wakawa wanawafundisha vitu ambavyo labda haviendani na soka letu na soka la kisasa linavyoenda.
Ndugu yangu sogea hapa, unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Samuel.
Wewe ni shabiki wa soka na timu gani unashabikia?
Mimi ni shabiki wa Yanga kulialia.
Naam, sogea hapa ukuone vizuri nyumbani. Na kubwa ni swala zima la waamuzi. Tumeulizwa swali hapa, stress za mishahara ndio zinapelekea waamuzi wasifanye vizuri au kuna sababu nyingine?
Nadhani hiyo ni sababu kubwa sana, kwa sababu kazi hulipwi, lazima utengeneze mazingira ya kupata chochote, kwa sababu wale waamuzi wapo kazini. Sasa serikali ingewaangalia wao wanalipwa mwisho wa mwezi. Nadhani Ndio.
Serikali ingilie kati.
Kwa sababu wanafanya kazi hawalipwi. Sasa ile inatengeneza tukiwekewa posho pembeni ambayo akanalipwa pembeni, lazima afanye vibaya. Ndio maana unakuta soka letu haliendelei.
Filipo, umesikia baadhi ya mashabiki hao wakizungumza ya kwao.
Crispin, kabla Crispin, kama hujaenda huko,
We bwana, we
Mimi Masai mshabiki wa Simba.
Naam. Naam.
Tukirejelea katika magazeti ya leo hapo, umesoma Champion, bado magazeti mengine hapo.
Naam, bado nilikuwa na hayo magazeti pia.
Mtupe kidogo headlines manake watu ili waje kununua magazeti wasije wakamaliza uondo. Bingwa anasemaje hapo?
Bingwa wanasemaje hapo? Tunaona kuna maandishi.
Naam, basi gazeti la Bingwa ambalo liko hapa limeanza na anasema mrithi wa Steven huyu hapa. Tayari kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba wameshaanza kutafuta mbadala wake, japokuwa hili limekuwa tetesi zaidi. Kuna maneno ya chini chini kwamba pengine Florent Ibenge anaweza akatua Msimbazi wakati wowote, lakini tusubiri na kuona nini kitajiri. Lakini yote kwa yote asema akitua Msimbazi Mo Dewji atafurahi. Wakati wakikumbusha kipigo cha jana, wasema wekundu wa Msimbazi walala bao 1-0 kwa Matola lawamani, kocha msaidizi akipewa lawama. Upande mwingine ameandika mtajiju ni ushindi burudani.
Ni upande wa Yanga. Kocha Eymael atamba kuendeleza kuwapa uondo wana Jangwani, asema baada ya kampa kampa tena, sasa ni mvua ya mabao inakuja. Kwa hiyo kocha ameahidi kutoa kipigo kizito kwa Masarange wa Ruvu Shooting. Kwa hiyo tambo za Masau Bwire leo tutashuhudiwa zikikatwa pale katika uwanja wa Uhuru. Ben Morrison apandishwa mzuka Yanga. Yani basi wewe mtazamaji utajisomea gazeti lako la Bingwa ili kujua ni mzuka gani ambao Ben Morrison amepandishwa nao. Pengine leo akatembea kwa kichwa na mpira, akatembea kwa kichwa, miguu iko juu. Hatuwezi kujua atakifanya nini, maana mzee wa Shibobo yule. Na nikichukua gazeti la michezo hili la leo, kwa upande wa kurasa ya michezo ni Habari Leo hili, Simba yapunguzwa kasi. Hii inahusiana na kile kipigo ambacho kimetokea hapo jana. Kuna kichwa cha habari kidogo sana, sema Mlandege yajisogeza kwenye ubingwa Zanzibar. Ni ligi kuu ya visiwani Zanzibar, kwamba Mlandege sasa wananusa ubingwa kule. Kauli ya kocha wa Young Africans Eymael, wanasema Ruvu leo hawachomoki. Hawachomoki. Nikiangalia kwa upande mwingine gazeti la Tanzanite kuna picha kubwa inaonyesha klabu ya Azam FC, kikosi hichi wanasema, na pembeni kidogo wanaonekana wachezaji wawili wa Young Africans, Deus Kaseke pamoja na Rafael Daudi. Wanasema Yanga Azam kusaka alama tatu muhimu hii leo. Imeandika hivyo katika ukurasa wake wa mwisho wa gazeti hili la Tanzanite. Gazeti la Nipashe kwa upande wake limeandika kichwa kikubwa kabisa, JKT Tanzania yaizima Simba. Zile mbwembwe majigambo yamezimwa jana katika uwanja wa Uhuru. Poteza mchezo wa pili katika ligi kuu bara msimu huu, lakini ikiendelea kuongoza katika msimamo wa ligi, maana bado mpaka hivi sasa Simba wana alama zao 50 wakiwa wameziweka kibindoni katika mechi zao 20. Yanga Ruvu ngoma nzito, ni ngoma nzito kweli kweli, limeandika gazeti hili la Nipashe. Nipashe. Naangazia gazeti la Uhuru hapa, nasema TAKUKURU yajitosa sakata la waamuzi, ili sakata ambalo linaendelea. Na kwa taarifa yako wa kurasa za mwisho ni kwamba mpaka sasa Baraza la Michezo BMT, kamati ya waamuzi, bodi ya ligi pamoja na kamati ya utendaji ya TFF wako katika uwanja wa Taifa wakiendelea kikao cha siku tatu ambacho kilianza juzi kwa ajili ya mjadala ya nini kifanyike kuhusiana na yale ambayo yamejitokeza kwa waamuzi. Kwa hiyo leo ifikapo mchana tutapata majibu kutoka Baraza la Michezo, nini wamekiamua ama suluhisho gani watalichukua kuboronga kwa waamuzi kuweze kupotea ama kupungua katika ligi kuu na ligi zingine ambazo zinasimamiwa na bodi ya ligi. Nikimalizana na gazeti la Uhuru, JKT Tanzania ya iduwaza Simba, Yanga Ruvu Shooting ni kisasi leo, ni kisasi. Maana hii kwamba Yanga katika mchezo wa kwanza, katika mzunguko wa kwanza waliweza kupotea kwa bao 1-0. Tanzania Daima inasema JKT Tanzania ya mtendaji mkuu Simba. Maana taarifa zinasema mtendaji mkuu Simba ndo anayemkingia kifua kocha mkuu wa klabu hiyo Steven. Kwa hiyo kipigo hichi kinaweza kawa kimemweka pabaya, kwa sababu watu walikuwa wanataka kocha aondoshwe. Na upande mwingine ni habari za kimataifa, lakini tumalizie na Majaliwa ataka kina Samatta wengi England. Hii ni maoni na ushauri wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay, Crispin, kama unanipata, naona umekwenda kwa mfululizo hapo.
Naam, Filipo. Naam. Nakupata.
Tunashukuru kwa mjadala kwenye magazeti hapo. Japo inaonekana leo kama kweli kijiwe hakina mashabiki wale kindakindaki wale, yani wale waliojitokeza, kijiwe kimepoa, kijiwe baridi.
Naam.
Lakini
Kijiwe kimepoa sana. Kwa taarifa ambazo zipo hapa ni kwamba kijiwe hiki maarufu sana kwa mashabiki wengi wa Simba.
Basi ndio maana
wamekimbia. Kwa mujibu wa mashabiki wa Yanga wanasema wamekimbia, na ndio washabiki wanaongea mno.
Basi ndio maana hata mwenye kijiwe.
Mzee wangu unasemaje? Habari ya kwako?
Sio kama mimi naitwa Kisamo. Hawa mashabiki wa Simba sio kama wamekimbia, ila wametoweka. Wametoweka kwa kipigo hicho.
Wanajazana sana hapa.
Hapa yani hauwezi kuangalia hata gazeti. Alafu ni makelele tu. Ila leo wametoweka. Kwa kipigo cha jana hicho. Sasa unajua tena sasa hivi hamna kubebwa bebwa tena. Jana mpira ulikuwa burudani. Namna hiyo. Tunataka namna hiyo. Ila tunachotaka sisi ile sheria ambayo wakikuta kwamba nani referee amefanya faulu wapewe wanyang'anywe zile pointi 3 ili ile timu isiumizwe, kwa sababu refa akifungiwa ile timu inakuwa bado imeumia. Ila tunataka wanyang'anywe zile pointi warudishwe wale. Ndio tunachokiomba sisi.
Kwa hiyo na leo matokeo yakitokea yoyote, na wewe kesho tunaweza tusiwaone hapa, akabaki mwenye kijiwe peke yake.
Hakuna timu ya kuweza kuisimamisha Yanga sasa hivi. Yuko Morrison anatembea juu ya mpira. Sasa amesema atakuja na design nyingine ya kutembea kwa kichwa juu ya mpira. Morrison. Alafu kuna kijana mwingine anaitwa Tariki. Tariki ni hatari mno kwa vichwa zile za kupaa. Na unamjua Shikalo? Ni kocha ni kipa wa Yanga. Yaani yule anadai hivi wanamuita nyani. Sasa huyu nani Tariki ni zaidi ya Shikalo, anapaa. Kwa vichwa. Kagere haoni ndani. Kagere tangu anyang'anye irizi hana kitu. Kwani ameshafunga tena mtu? Tangu anyang'anye ile irizi hana kitu tena, amekwisha. Mtu anakuja kidogo Simba ni Kahayata. Anakuja kidogo. Hata
Bwana Filipo huyu mshabiki wa Yanga anatamba kwa sababu leo wako wenyewe Yanga. Mzee wangu karibu sana. Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa ndugu Hamidi Hamisi Abdalla.
Mbona umepoa sana?
Nimefungwa.
Kwa hiyo ni Simba?
Mimi ni Simba.
Kwa hiyo mtu mmoja ameshindwa kupambana na kundi lote hili.
Inasikitisha kwa kweli. Inasikitisha, beki imetumaliza pale nyuma hapo. Beki haikuwa nzuri, lakini tutajitahidi, tutapambana, mambo yatakwenda na ubingwa ni wa kwetu.
Lakini ushabiki ni jambo la kawaida kwamba mnapofungwa mnaungana na wenzenu kuangalia nini kimetokea, lakini wenzako
hajakimbia, bado tupo kama unavyoniona nipo.
Peke yako unaweza?
Tuko wengi kama unavyoona, wengi wapo hapo. Wako Wote hawa ni wote Simba hawa.
hao wote Yanga. Kwa hiyo wamebadilika.
Wamebadilika.
Wewe ni Simba?
Mimi ni Yanga damu damu brother.
Mbona mzee anasema umebadilika?
Badilikaje baba wakati mimi ndo Yanga damu damu baba? Ujue shida ni moja kwa Simba. Sawa.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Sostenes Masalu, mkazi wa Madale.
Wewe kabla Simba haijafungwa ulikuwa Simba. Sasa hivi umehamia Yanga.
Huwezi kuwa Simba kamwe. Mimi ni Yanga damu damu brother. Ujue ni shida wanacheza kwa mazoea. Alafu wakiingia uwanjani wanakamia sana kitu ambacho sicho. Lazima uingie kujipanga na kuheshimu dakika 90 za mpira. Wewe unaingia kama unaenda kucheza na mwanao kitu ambacho hakipo. Yanga si ndo mabingwa nao tunawacharaza tunacheza nao. Hivyo yani.
Ruvu Shooting na ya Masau Bwire unaijua?
Tunapita. Tunapita. Wao walikuwa wamekamia kila kitu kwamba atashinda. Sisi tunapita. Usiutaona mwenyewe itakuwepo.
Na uhakika kuwafunga leo.
Asante sana Crispin.
Tunashinda kuanzia 3 plus.
Asante sana Crispin.
Ndio kweli 3 plus. Yanga ndio kila kitu hapa Dar es Salaam. Lakini Simba ni wapi?
Naam Filipo.
Asante sana Crispin.
Una lolote?
Hapana, asante. Na sisi hapa studio pamoja na kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kuonekana kwa hizo kona, kwa hizo goli, kwa offside, kuna hashtag inasema goli kona, kwa hiyo ambayo inazunguka katika social media tofauti tofauti, katika mitandao ya Twitter pamoja na Instagram. Lakini jana kusema kweli Jabir, sijui ni ndoto ile, nilikuwa nasikia kama vitu nani, nafikiri ni ndoto Kwamba yule lazima aondoke, yule lazima aondoke.
kwamba Simba kafungwa.
Na moja, ngoja kwanza Jabir. Na moja, tupate mashabiki wanazungumza vipi, alafu tutarejea tena kuweza kufahamu nini tuweze kudiscuss ambacho kimechomoza hasa katika magazeti kwa siku ya leo.
Kwa wana Simba tunabadilisha kocha kila kukicha. Sisi wachezaji wetu wanatakiwa mishahara ichelewe, walale njaa ndo watacheza. Hii wamelizika na hela kwa sababu gani? Kiwango wanachoonyesha kila mechi kinazidi kushuka, kinazidi kushuka. Sasa tutakuwa tunalaumu kocha kila siku, kocha kocha. Wachezaji wetu wenyewe wanacheza chini ya kiwango. Ukiuliza mwingine anakuambia kocha hawamtaki, nani hawamtaki. Hivyo sisi kwa Simba yetu tungekuwa tunapitisha bakuli kama wenzetu, wachezaji wangecheza kweli?
Mimi kwa mimi nimepokea kama kawaida, ila wenzetu wengine wanashindwa kujielewa. Watu watasema kocha, watasema nini, lakini ni mchezo. Yani katika mpira hivyo vitu vipo. Usitegemee kila timu unaoshindana nayo wewe unashinda, haiwezekani. Vitu vingine lazima tukubali matokeo.
Simba wanastahili kupata matokeo haya. La kwanza ninachokueleza mimi, kocha Simba hamna. Na la pili, wachezaji hawajitumi. Tunacheza ndani ya dakika 90 hakuna hata shuti hata moja linalopigwa golini. Ndio mpira wa Simba au Sunderland hiyo ninayejua mimi. Hivi unaweza kusema hii ndio Simba? Kama uongozi haukuwa makini, ubingwa Simba hatuchukui. Mimi natamka neno hili, nimesimama hapa na ninaondoka, usiniulize jina.
Haya bwana, matokeo haya. Kiberenge, Crispin nafikiri uko tayari. Okay, basi moja kwa moja haya tu mjadala ndio huo. Jabi?
Mimi yote kwenye magazeti yameandikwa hayajanisumbua kama moja ambalo limeandikwa ambalo nataka niwaulize waandishi wa habari za michezo ambao wapo, na uzuri nina mchambuzi hapa ambaye naye anaandika, Ali Kamwe, Mkenge, Faustin na Selemani.
Ali Kamwe.
Mwaka jana nakumbuka kwenye msimu wa 2018 kuja 2019, moja ya changamoto ambayo tulikuwa tunaisikia ni kwamba swala la waamuzi kutokulipwa posho zao. Ilikuwa inafika point anaenda kwenye kituo anaambiwa itachopatikana ndio utalipwa. Ndio zilikuwa habari hizo, na tulikuwa tunafahamu wote kwamba ligi haikuwa na mdhamini. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini hayo mambo kutokea ilikuwa yani ni 100% anaweza kutokea. Lakini nimeliona hili limeandikwa kwenye gazeti la Champion. Pamoja nilitaka Crispin atusomee hata mwandishi ni nani kidogo. Lakini nianze kwenu nyie. Je, ni kweli hili jambo tena lipo kwa sasa kwenye msimu wa 2019-20 kuhusu swala la marefali kutopata posho zao, au hadi anafika kwenye kituo anaambiwa wewe ukifika hapo ndo utalipwa? Ni kweli au ni habari? Nataka nikusikilizeni kama nyinyi kama waandishi wa habari za michezo, kama tena hizi habari zipo na siku zote labda mlikuwa mjaziripoti toka msimu unaanza. Sitakulaumuni, nitakuvumilieni.
Unajua uzuri Crispin ametusomea kwenye gazeti, kuna gazeti limeandika na ukiangalia headline yake tu amesema kwamba marefa wanalalamika wana stress za mishahara.
Champion,
Sasa kitu kingine, unajua mshahara au posho ya mtu ni makubaliano baina ya mfanyakazi mwenyewe na kampuni yake. Kwa hiyo mara nyingi sana vinakuwaga siri. Hata sisi tunapopata hizo story, hata msimu uliopita kwa mfano, story tulizipata kwa sababu mambo yanapokuja yanapofika hapa ndipo wanaanza kuzungumza kwamba tuna muda mrefu hatujalipwa, lakini kwa mwanzoni mwanzoni tukujua kwamba wamelipwa hawajalipwa inakuwa ngumu mpaka pale mambo yanapokuja kuwa magumu kama ambavyo sasa hivi unaona. Na kama Champion limeandika, maana yake limezungumza na mwamuzi, na mwamuzi ndio ameongea hilo mambo. Na kingine ambacho naweza nikasema ni kwamba kweli hizo tetesi zipo, mimi nimezisikia mimi binafsi.
Wewe kama mwandishi pamoja umezifanyia kazi bado.
Kama mwandishi nimezisikia Nimezifanyia kazi, lakini hizo tetesi nimezisikia kwamba wanacheleweshewa malipo yao, hawalipi kwa wakati, na pengine saa nyingine vinakuja vidogo, sio vile ambavyo wanakubaliana kupewa. Kwa hiyo tukija moja kwa moja katika hiyo pointi kwamba inawezekana ndio sababu ya kufanya vibaya, mimi sitaki kutetea sana au sitaki kusema kwamba kwa sababu hawajalipwa posho ndio wanaharibu kazi. Unajua hiyo ni taaluma kama taaluma zingine, na kama yupo mwamuzi ambaye anafanya kitu kama hicho, hatumii busara zake za taaluma yake, kwa sababu kama taaluma ukifanya vile maana yake unajishushia. Uharibu tu ligi kuu.
Kwani waamuzi si hawatakiwi kuzungumza na vyombo vya habari
Hawataki kuzungumza vyombo vya habari, lakini yanapofika hapo wanazungumza. Wanafikiri wanatoa wapi waandishi?
kwa siri siri?
Ndio maana yake, kwa sababu kama hivyo vitu
We tayari unayezungumza naye?
Yeye anasema amezisikia lakini hajaanza kuzifanyia kazi.
labda nimthibitishie, yupo hapa nimeongea naye.
Yupo. Sema ndio.
Sasa yeye ndio hivyo.
Ndio hivyo vipi?
Amenielewa?
Tuje kwa Selemani. Hizi habari Selemani, nyinyi kama mwananchi wa gazeti lenu la Mwanaspoti ziliwahi kuwafikia kwenye msimu huu? Najua mwaka jana mimi msimu wa 2018-19 zilikuwa habari common, yani common kabisa, na refaria na hata pale mlikuwa kwenye mpira labda mkienda baadaye jioni mnachukua bwana refari kutokana na mapato yalivyopatikana, wewe lako hii pamoja ndio sio wanaotakiwa stahili kulipwa. Je, nyinyi kama mwananchi Gazeti lenu la Mwanaspoti kwenye chumba chenu cha habari, hizi habari waandishi wa habari including wewe zimekufikieni kwa msimu huu?
Ndio, zimefika, na Mwanaspoti la jana lilikuwa na ripoti maalum kuhusu waamuzi.
La jana.
La jana.
Hongereni sana.
Ilikuwa na ripoti maalum ambayo ilikuwa imelenga kuzungumzia malalamiko ya waamuzi, kipi kinawafanya wanakuwa wanafanya vibaya. Na kitu kikubwa ambacho wanasema ni kwamba malipo yao wamekuwa hawapati. Na wengine wanaoongea ambao wanakubali kutajwa ni wale ambao unakuta mtu baada ya kuona kwamba hajalipwa muda mrefu anaamua kuachana na nini na kuwa mwamuzi tena, anaamua kufanya mambo mengine. Kwa hiyo ndo anaamua sasa kuibuka na kusema ambacho kinaendelea. Lakini kitu kikubwa ni kwamba waamuzi wanasema nyuma ya pazia kama hivyo, maadili yao yanawakataza kuzungumza ukiwa kipindi unachezesha, ila ukishaacha kuchezesha unaweza ukasema. Kwa hiyo wapo wanaosema kwa kusema walindwe, wastajwe.
Ile sosi
na maadili ya uandishi yanatusema kwamba unatakiwa kumlinda sosi wako na maisha yako. Yaani unamlinda mpaka mwisho. Unless sheria au mahakama ndio ina haki ya kukwambia kwamba tutajie sosi wako.
Kuna baadhi
Mkenge, mimi kabla hatujaisoma vizuri, mimi nataka nisikize opinion Mkenge. Hii habari wewe kama mchambuzi ambaye najua kila mechi saa nyingine unafika mpaka mikoani kuangalia hizi mechi. Kwa msimu huu hizi habari zilikufikia mapema kwamba bana kuna 1 2 3? Kwa sababu nauliza hili swali nafikiri labda mtakuwa mmeshanielewa kwamba tuna mdhamini moja. Lakini moja jambo zuri ambalo tulilizungumza hapa na lilizungumzwa kama nchi nzima na wapenda soka wote kwamba hata mdhamini aliweza kuongeza kipato cha udhamini wake huo wa miaka 3 kuliko huko nyuma. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tulitarajia vionekane vikiwa vimeboreka zaidi. Na ndio mara ya kwanza ilikuwa dhumuni ya hilo, na hata mkataba wakati unasainiwa. Nafikiri nyinyi waandishi wengi mlihudhuria hizo sherehe. Sasa ndio maana mnaona nauliza kwa sababu kidogo linanisumbua kwamba sasa tatizo liko wapi kama ndio hilo linarudi, na kwa faida ya mpira wetu. Nakupa nafasi Mkenge.
Mimi nasema kama ambavyo wachezaji wamekuwa marafiki zetu, tunakaa tunazungumza nao story nini, tunashare nao vitu vingi.
Ambao huwezi kuwataja.
Same kwa waamuzi, nao ni marafiki zetu vile vile. Ya taarifa zipo, tunazungumza nao. Mimi binafsi ni marafiki zangu, yani mimi nina waamuzi wengi ambao ni marafiki zangu wa ligi kuu, wa ligi daraja la kwanza na madaraja tofauti tofauti. Lakini tuna story ya upande mmoja. Mimi nadhani tungempata Chama ambaye ni mwenyekiti wa chama cha waamuzi Tanzania, tunge balance story, yani yeye kwa sababu imekuwa ikizungumzwa, wanazungumza waamuzi. Mimi binafsi of course nazungumza nao, wanaambia Mkenge hizi taarifa zipo kweli, lakini tungempata na yule mzee Chama atuthibitishie kwamba hizi taarifa bwana ni za ukweli, tuna changamoto A, tuna changamoto B ama C, ama hizi taarifa si za kweli, lakini hizi taarifa zipo.
Mchambuzi na mwandishi Ali Kamwe.
Kwanza unajua msingi wa swali lako lina hoja mwishoni. Yaani unatafuta majibu ambayo utayakusanya katika poti moja, alafu utoe hoja yako ya msingi.
Anafanya utafiti.
Na ndio maana wenzangu wamejitahidi kuwa smart, yani kukwepa kwepa sana majibu yao wasiingie katika mtego ambao umeutega. Kimsingi kabisa, ili wala si kwa sasa hivi si jambo la kuita tetesi, ni jambo ambalo lipo wazi. Palikuwa pana changamoto kwenye shirikisho of course ambao ndo linalinda sera na kupanga hizo bodi ya ligi. Unajua yetu ipo chini ya federation, haijakuwa chombo binafsi ambacho kinajiendesha, ni sehemu ya federation.
Pamoja hapo hapo pamoja, wakati tuna wadau tunaipigania kuwa na bodi ya ligi, tulitaka bodi ya ligi iwe independent. Endelea.
Bado tutakwenda kwa mchakato, tutafika tu huko.
Sasa tunaenda mwaka ngapi toka Tenga ondoke, tuna bodi ya ligi. Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo palikuwa pana changamoto na unajua waamuzi wanafanya kazi na bodi ya ligi, kuna chama cha marefa na kuna federation. Kwa hiyo vitu vingine wakati changamoto inakuja, hata hapa kwenye taasisi yote ya kazi, changamoto ikija hasa hasa ya kifedha, lazima kuna makubaliano yanafikiwa kwamba tutafanya, tutaendesha kutangaza, lakini tutabidi tuvumilie kipindi fulani mpaka changamoto hii itapokuwa imetatuliwa. Sasa muda unapopitiliza makubaliano ya kuvumilia ndiko ambako malalamiko huwa yanaanza. Kwa hiyo kweli changamoto ilikuwepo, na kwa taarifa of course tumefuatilia zaidi toka imeanza hiyo, na kwa taarifa ni kwamba mpaka kufikia jana tayari bodi ya ligi kushirikiana na TFF ilikuwa imesha clear malipo ya waamuzi kwa raundi 12.
Kwa hiyo zimebakia kama raundi 7 hivi ndio ambazo, na raundi 7 ukisikia si mwamuzi anadai raundi zote 7 kwa sababu mwamuzi huyu kuchezesha kila raundi. Kuna waamuzi yule top referees ndio anadai kama raundi 4 au raundi 3. Kwa hiyo baada ya changamoto kutokea kuwa kubwa, waamuzi kulalamika, nafikiri imefanyika jitihada za msingi na tayari tatizo limeshamalizika. Kwa hiyo ukiona sasa madhaifu mengine yanaendelea, sasa tuanze kuuliza hizi stress ni zile za mishahara, za kutopewa posho zenu au ni stress changamoto nyingine. Lakini kimsingi wa swali lako ni kweli changamoto hiyo ilikuwepo, na changamoto hiyo ilikuwepo kwa sababu ya changamoto ambayo federation iliipata, lakini nafikiri tayari kila kitu kimesha clear.
Sio kwamba kimekuwa yani watu wametafuta solution baada ya waziri kusema sasa tunataka kuanza kuchunguza. Maana ikaonekana sasa kama waziri atakuja na kichwa cha mtu akikate hadharani. Ikabidi watu sasa waanze kupata solution, kutafuta solution na kupata solution.
Yote yanaweza akawa majibu, yote yanaweza akawa majibu. Though kilio cha waamuzi kilipofikia, unajua mpaka watu wengine wakasema labda referees na assistant referees ambao wanafanya nao kazi wanafanya madhaifu wanayoyafanya kwa mnajili wa kusend message kwamba hali sio nzuri. Kwa hiyo ile tafsiri kwamba hawa wanafanya madudu haya kwa kutuma message ilitosha peke yake kufanya jitihada za msingi kuja kutatua tatizo lao kabla hata waziri kuingilia. Kwa hiyo waziri kuingilia ilikuwa ni ishara kwamba sasa crisis imekuwa kubwa.
ikazidi
Kwa hiyo lazima ile immediate action ichukuliwe, lazima tufanye tatuzi wa haraka. Kwa hiyo utatuzi wa haraka wa kwanza kabisa ni kufanyia hilo. Unajua hamwezi kuendelea kuficha kwamba shida ipo wakati inaonekana.
ipo
Kwa hiyo lazima katika utatuzi wa haraka ni kuclear hilo jambo. Sasa kwenye masuala ambayo wewe unayasema mdhamini kuwepo, kuweka nini, nafikiri kipindi kijacho Bwana Filipo tungempata hapa baba katibu mkuu wa federation au CEO wa bodi ya ligi.
Mimi kitu kimoja ni kwamba naelewa kwamba mimi nilichokuwa nimesema ni kwamba mwaka jana tulikuwa tunajua kwamba swala la kutokulipwa kwa waamuzi lilikuwa linajulikana msimu uliopita kwamba kweli ligi ilikuwa inachezeshwa haina mdhamini na kweli shirikisho lilikuwa liwezi kumudu gharama zote hizo za nani, ilikuwa inajulikana. Kwa hiyo kilichonishtua kidogo ni kuona kwamba tayari tuna mdhamini, lakini ile changamoto ambayo tuliamini itaondoka au itapungua bado ipo. Ndio maana nilivyoona hii habari kidogo kwenye gazeti, na kiukweli mimi pamoja na changamoto zote za marefari sikuwa nafikiri kuna iko kitu. Yaani sikuwahi kuwaza kwa au labda wana tatizo ya posho. Sikuwaza. Pamoja sitetei kwamba kitendo cha kwao kutokulipwa kilikuwa kinaweza kufanya wafanye wa misbehave sheria na taratibu zote za soka, kwa sababu mnapofanya hivyo kwanza mnapunguza washabiki, mnawakatisha tamaa washabiki, mnawakatisha tamaa wadau, kwa sababu leo tunapoiona Azam Media imewekeza hela kwenye mpira na inaonyesha mpira, inafuata mpira mpaka Kagera, Sumbawanga, wapi, alafu kama watu wanaolipa kwa ajili ya kuangalia mpira wanaona kuna vitu vidogo vinasikitisha tena vya maamuzi, hiyo inarudisha nyuma kidogo watu.
Umetoa mfano mzuri hapo wa last season ambao ilikuwa hakuna mdhamini, TFF walikuwa na changamoto nyingi za kuendesha ligi. Changamoto zile kwa namna yoyote ile ziliacha damage ambayo kama fedha ikija
alafu hamna. Yes.
Utakuwa umeshaelewa.
Asante sana.
Okay,
kuna lingine nimeliona. Nataka kuuliza waandishi. Kuna lingine nimeona kwenye lile gazeti.
Ngoja kabla hujapotea, kabla hujanani. Hawa wakiwa wanasema katika hiyo
hiyo habari ya ripoti maalum ya kina Selemani ya Mwanaspoti.
Hivi kwa nini nimeita ripoti maalum kwanza? Na ni makala ukurasa wa 10.
Ilikuwa kurasa ngapi? Gazeti la jana Ijumaa.
La jana Ijumaa. Na kusema labda itakupa labda kwa sababu Selemani bado anafikiria fikiria. Lakini kumbe katika hiyo ripoti maalum wanasema kumbe tatizo la waamuzi ni zito. Kwa maana kwamba hiyo ni nimeongeza mimi. Ngoja nisome vizuri. Ngoja nisome vizuri.
Hapo ndo inaanza hapo.
Kumbe tatizo la waamuzi zito. Umeona eh? Alafu nasoma paragrafu moja ili haya magazeti ya bado yapo yanauzika, si ndio Selemani? Hata leo. Inawezekana makosa ya waamuzi wa soka nchini yakawa ni matukio yanayotokea kwa bahati mbaya, lakini mwendelezo wake unazidi kuleta mshangao na kufanya watu wawe na fikra hasi dhidi yao. Hiyo ni paragrafu ya kwanza, lakini pia kuna vile vinani vile Pointi za msingi nitazisoma zile.
pointi za msingi.
Malipo kuchelewa.
Ndio.
Kwa kwenye malipo kuchelewa kuna msururu wake. Alafu uchanga wa waamuzi kuna msururu wake. Alafu kukosa mazoezi ya kutosha. Juzi mimi nisikia nani Mkongo Israel anasema kwamba mazoezi wanafanya saa 7 mchana.
Kuanzia saa 7 mchana, umeona eh? Kwa sasa hivi kufanya mazoezi mchana ni moja moja jabi ngoja kufanya mazoezi mchana inawezekana, na ni nyingine tena nidhamu ya woga. Nidhamu ya woga. Inawezekana kuna pressure inatoka kwa mashabiki, inawezekana pressure inatoka upande wa pili, inawezekana pressure inatoka katika kila engo. Kwa hiyo waamuzi wanatakiwa wawe kitu kimoja. Mimi kusema kweli nampongeza mwamuzi Jonesia, yaani kiukweli kabisa. Na hapa kwenye gazeti la Mwanasport Mwanasport waliweza kuona wamemcredit kwa kumweka front page na anastahili kwa maana kwamba kusema lile ni goli dhidi ya Azam Na Tanzania Prisons, wakati Prisons wakisawazisha, wakati mwamuzi msaidizi
Azam na Prison. Na Tanzania Prison.
akisema sio
akiwa anababaika, yeye akasema hili ni goli, yani kwa maana kwamba twende kati.
yeye akaenda kumwambia hili
Sasa ujasiri wa mwamuzi kama huu ndio unaotakiwa
kabisa.
Ngoja, okay, subiri kidogo, nataka kidogo nime Selemani.
Ndio.
Chumba chenu cha habari cha Mwananchi kupitia ile gazeti la michezo, mlichukua siku ngapi mpaka kuandaa hii ripoti, au mlikuwa mnafanya ile interview ya moja kwa moja, au mlichukua siku ngapi kwamba bana, hebu sasa tatizo linakuwa kubwa? Kwa sababu nafikiri na nyinyi waandishi wa habari na najua wote, kwa mfano mimi najua Mkenge kila kiwanja anafika, ile ligi daraja kwanza, ligi kuu. Unajua watu wanazungumzia tatizo la waamuzi kwenye ligi ambao watu tunaiona kwenye TV, ambao watu nao wanaenda kwenye mpira wengi, lakini kama ligi daraja kwanza tatizo ni kubwa sana la waamuzi. Nakosea waandishi?
Huko Chechnya kunaitwa huko. Chechnya.
Unasikia jina linaitwa ligi daraja la kwanza kunaitwa Chechnya.
Ligi daraja ya kwanza kuna ni tatizo jingine.
Kwa hiyo watu na bahati mbaya kabisa iliyokuwepo kwenye nchi yetu kwamba hawa waamuzi ambao tunaona ligi kuu watu wanasahau ndio walikuwa kwenye ligi daraja la kwanza.
Na wengine hamna, wengine hawapo, wamepita, Wote wamepita.
wanakujaga huku.
Ni msululu, yani mchakato.
yani Vigezo. Kwa maana kwamba lazima uchezeshe ligi daraja ya kwanza, hamna mtu aliyetoka huko chini akaja juu.
Yani utoke chini uje juu moja kwa moja.
Ninachosema hivi,
Ni ngumu sana. Ni ngumu.
Experience exposure lazima upite.
Si ndio ninachosema kwamba huyu anaochezesha daraja ya kwanza leo si anachukua muda hadi anakuja kuchezesha ligi kuu. Lakini ndio ninachosema mimi sasa kwamba kwa sababu hatujui kule ligi daraja la kwanza Ilikuwaje?
ilikuwaje?
Yule refa anakuja tu kule ligi kuu. Pamoja goli kapita muda mrefu. Kumbe kule alifanya vitu vingi sana vya maajabu. Kwa hiyo akija kwenye ligi kuu, kwa sababu ndo tunaona na TV inatuonyesha na tunaenda uwanjani, ndio tunasema bwana Mkenge yule refa wa wapi? Lakini kumbe toka daraja ya kwanza rekodi zake nyingi zilikuwa zina matukio maamuzi yake mengi kwenye mechi zilikuwa yana utata. Sasa wewe unaona mtu anasema ligi daraja ya kwanza panaitwa Chechnya. Sasa hebu fikiria Chechnya ya wakati huo. Leo inarudi daraja ya kwanza.
Kiutaratibu line 1 na line 2 anaweza ka advance akawa referee.
Sasa hivi yote.
Wakati.
Sasa hivi ndio maana wanaita hamna mwamuzi wa pembeni. Yani hamna sasa hivi kwamba hata mwamuzi wa pembeni anaweza katoka pembeni akaja katikati. Juzi umetoka kuzungumzia kuhusu Jonesia, mechi ya Azam na Tanzania Prison. Baada ya goli kuingia.
Goli gani?
La wale Prison. Jonesia amepiga filimbi ya kuita kati. Refari wa pembeni yule mwanamama alikuwa mwanamama mwenzake
Grace Wamara anaitwa.
Yani yeye kwa sababu goli ikiingia utaratibu lazima mwamuzi atoke pembeni na anakuja katikati. Sasa kilichotokea Jonesia anamuita Nadim ambaye yeye alikuwa amekaa kwenye mwamuzi wa nne pale.
Fourth
official. Nadim yeye katoka aenda kuchungulia kwenye kamera ya Azam TV. Sasa kilichotokea VAR. Jonesia anamtazama yule mwanamama mwenzake, alafu pia anamtazama Nadim. Wachezaji wa Azam wanamwambia Jonesia, yani kama unakataa ili sio bao, muone refari mwenzako hajaja kati huko. Mimi baadaye baada ya mechi ile kumalizia kule kuna mechi nadhani ya Yanga usiku. Nikatoka pale Uhuru nikaenda Taifa. Nikakutana na Nadim, nikamwambia Nadim, sisi Tanzania hatuna VAR, yani hatuna kanuni ya VAR. Pale kwanza unamchanganya Jonesia. Jonesia kashaita kati. Wewe umeenda kutazama pale. Sio bao. Ina maana yule anakataa bao. Akaambia Mkenge, sisi katika mafunzo yetu tumefundishwa kutumia VAR sawa, lakini sisi hatuna kanuni hiyo.
Kwa hiyo mimi nasema ni ukomavu.
Ngoja, mimi nataka kujua kwanza. Kwanza nimefurahi ulivyotumia extra kwenda extra mile ukutana naye kumuuliza yeye wakati tunaenda kuangalia TV pale. Lengo lako lilikuwa nini?
Au sio goli. Na kibaya zaidi wakati anachungulia.
Alimwambia refari wakati Jonesia. Baada ya kwenda kuchungulia alimpa ishara fulani ambayo
Sijajua kama sijui, lakini Jonesia naye alikuwa anamtazama yule Anamtazama Nadim.
Nadim.
Sasa nasema pale maskini ya Mungu.
Sasa
inawezekana kumbe Jonesia atakuwa aliambiwa na Nadim kwa ishara.
Ishara imetokea kwa fourth ama kwa bado yeye mwenyewe Jonesia kama ameona ama line 1.
Yaani goli likiingia mwamuzi anatakiwa aje kati.
Ni kweli yule amebaki.
Yule amebaki.
Kama tutapata marejeo ya ile clip. Grace Wamala alikuwa kwenye mstari kabisa. Sasa Ndio.
tena anachungulia hivi.
Yani kafika hadi kwenye kibendera.
Alifika kwenye mwisho. Na reaction yake ya kwanza ilikuwa ni amekubali ni goli. Alikuwa tayari ameshanyosha mkono,
anaenda naye. Anaenda kwenda kwenye mstari wa katikati.
Madhaifu pekee aliyokuwa nayo alikuwa anakwenda akiwa na doubts kichwani. Ndio maana hatua zake kurudi katikati zikawa zinachelewa. Yaani alikuwa amekiri ni goli, lakini ile guts kwamba hichi nilichokiamua ni sahihi ndio alikosa. Kwa hiyo Jonesia kama katikati yupo unasema ni experience referee, ndio akamkumbusha kwamba tumeshaamua ni goli, kinachofuatia tunatakiwa turudi katikati. Kwa hiyo wote walikuwa wamefanya uamuzi unaofanana, ila sasa uzoefu wa changamoto zile, pressure ile, tayari majukwani watu wameshainuka na nini,
ndio unaona anachosema wanaosema kwenye Mwananchi hiyo unaosema nidhamu ya uoga na kufikiria washabiki. Kwa hiyo manake yule refari aliona ni goli, lakini akawa hapa inawezekana nao washabiki waona kitu kingine. Kwa hiyo anakuja lakini not sure kwamba hiki nilichoamua ni sahihi.
Unajua nidhamu ya uoga inatokana na nini? Kwa ukiangalia mimi nimeelewa sana hizo pointi za Mwanaspoti na ni ukweli kabisa vitu ambavyo vinatokea. Nidhamu ya uoga kwa sababu gani? Nidhamu ya uoga hiyo ambayo inazungumzwa hapo inabebwa tena na lack of experience ya makocha, ya marefari. Experience ya namna gani? Kukutana na changamoto kama hizo, kwamba inapotokea kitu kama hichi, sisi kama waamuzi tunafanya kitu gani? Kwa sababu sio mara moja au mara mbili unakuta maamuzi ya refari wakati na wapembeni yanaenda tofauti. Sio mara moja, sio mara mbili. Kwa hiyo hii yote ni tunasema kwamba zile changamoto hawazipitii hizo za mchanganyiko kama hivyo. Kwa hiyo ile experience, kwa sababu tukisema experience sio kwamba hawachezeshi mpira, wanachezesha. Experience yake ni kwamba matukio kama haya yakitokea huwa wanayafanyaje, wameshayapitia, wameyazoea na maamuzi yao yanakuwaje. Ndio hapo kitu ambacho kinawakosa sana waamuzi wetu.
Asante Fau, asante Fau.
Kuna nani nyingine nimeiona pale tena, magazeti mawili yamenisumbua kidogo, labda ningewauliza waandishi wa habari. Naanza na nani habari kwamba kuna gazeti lishaandika kabisa mlisi wa 7 kocha wa Simba amepatikana. Kuna gazeti limeandika kama mizigo ya 7 tayari iko airport Terminal 3. Naanza na
mimi kwanza kabla sijasema hilo, Philip, nipe sekunde chache kidogo nimalizie hapo kwa waamuzi. Kama
hatuna muda.
Kuna kitu tuseme, unajua
Sekunde 20.
Wakati tatizo la waamuzi linaendelea na linakuwa kubwa, crisis inatoka kwa picha kubwa ya nje. Kuna mahala hata sisi kwenye vyombo vya habari kuanzia kwenye television, radios na hata magazeti, kuna mahala kama hatukuchukua wajibu wetu vizuri, kwa sababu madhaifu haya yanatokea, na bahati mbaya nchi yetu ambayo tunayo, mpira wetu una itikadi za Usimba na Uyanga, umegawanyika. Kwa hiyo tukawa tunachukua yale madhaifu ya waamuzi
kwenye mechi fulani,
yani tunabebesha timu fulani na timu. Kwa hiyo tukafanya comparison ambazo zikaendelea kutengeneza tatizo kubwa zaidi. Kama ulikuwa unafuatilia kwenye maredio, hata baadhi ya wasemaji au viongozi wa hizi timu wakipiga simu au wakifanya interviews hawazungumzii mpira, hawazungumzii tatizo, wanazungumzia brand yao kujiepusha na ile tatizo. Sasa matokeo yake ni nini? Unalinda brand ya timu, unaharibu mpira. Yaani ukiuchafua mpira, ikionekana kwamba wewe unatetea maslahi ya klabu yako na utetei mpira, kwa sababu tulipofikia ilibidi apatikane mtu kuja kuelezea matatizo hayo. Maana tuwapongeze Mwanaspoti, wametake action, wakaacha na siasa kwamba hizo na hashtag za kona goli sijui nini, wakaacha na huo utani ambao mashabiki wanao, wakaenda kwenye tukio husika wakateka action kuchunguza tatizo liko wapi, na wamekama kuna pointi za msingi ambazo zinaweza kusaidia. Kwa hiyo ichukue saa ili kama funzo. Yaani mpira ukiharibika hakuna maana ya kuwa na Simba, hakuna maana ya kuwa na Yanga au kuwa na Azam au Mbeya City.
Na sio hivyo tu, kama tunavyozungumza kwamba hata hizi leo tunaweza kuona tu ni Azam TV ndio wanaonyesha ligi yetu. Kumbe kuna TV nyingine nayo media nyingine inatamani kuja kufanya hiyo biashara. Sasa inapoona kwamba Mbona mpira wenyewe unaharibika sasa naenda kufanya nini? Kwa hiyo consequence inaweza kuja kuwa kubwa sana na kama nchi kuliko tunavyofikiria. Nimetoa
Kwa kocha umerudi pale pale.
Nimeona magazeti, kuna gazeti limeandika kabisa kwamba Mlisi kapatikana. Sasa sijui anatoa lini, na inawezekana labda Faustini. Maana Faustini wakati habari inasomwa katikisa kichwa nikamuuliza tayari unamjua Mlisi?
Hizo zinabaki kuwa tetesi. Unajua kwenye mpira inapotokea situation kama ambayo Simba anaipitia sasa hivi, tetesi lazima utazisikia.
ni gossip
Utaanza kusikia anaondoka, utaanza kusikia kufanya anakuja, mpaka majina yanatajwa, lakini mwisho wa siku tusubiri tuone Simba wana maamuzi gani, kwa sababu hakuna kauli yoyote ambayo imetoka kwa viongozi wa Simba.
Wewe babu, Yule ni kocha wetu. Sasa wewe kocha wetu Simba wamemchagua kocha wao.
Lakini pia kitu kikubwa ambacho watu wanatakiwa kujua, yani wanaoanza kuzitoa hizo gossip ni watu wa mule mule ndani.
Wa viongozi.
Ina maana huwezi kukuta timu inafanya vizuri afu ukasikia kocha anaondoka. Ina maana wakishaanza kusema kwamba kuna kocha anaondoka, inamaanisha ni siku zinahesabika. Kama tulianza kusikia nani Aussems anaanza kuhusishwa na kuondoka, Mwisho akaondoka.
mwisho akaondoka.
Na Simba ilikuwa inafanya vizuri. Watu wanajiuliza inakuwaje gazeti linatoka na habari kwamba Aussems anaondoka na kati timu inafanya vizuri. Ila tayari kilianza kuzungumzwa. Tulianza kusikia Mwenye Zahera, tukasema Mwenye Zahera huyu alivyo na sauti Yanga kweli anaweza kawa anaondoka.
Alifungua akaunti kwa jina lake.
Lakini mwisho wa siku ikaondoka.
Mwenye Zahera anaenda Simba.
Bado tunarudi hapa tetesi.
Alafu unajua
Anayekuja anaweza kawa tetesi.
Wahariri wetu pia nao ni mamasta sana.
Wahariri wetu.
Wahariri wa vimanie, waandamizi kabisa, yes.
Wa media hizi, Wa magazeti, yes.
Hizi magazeti papers ni biashara. Kwa hiyo lazima utafute mlishaji unampelekea, yani anataka chakula gani.
Yeah, sawa.
Yani Simba akifungwa, kwa mfano mechi ya jana. Yani Simba walipokwenda uwanjani haikuwa mechi ngumu sana kwa mashabiki, ilikuwa mechi ngumu kwa kocha. Kwa mashabiki wao matokeo yote mawili walikuwa wanahitaji. Tukishinda tunafurahia pointi 3. Tukifungwa tunatimiza jambo letu tulikuwa tunalitaka.
kocha
Kwa hiyo watu walienda pale wakiwa wanajua matokeo yote yatakayopatikana hapa.
Mechi Mkenge anasema mechi 5 zimemtesa kocha Sven.
Mwisho kuna ushindi. Yaani kuna some performance mbovu lakini mwisho kuna pointi 3.
Yeah.
Kwa hiyo wakawa wanakosa yani ile
point ya
Na Mkenge kipindi cha wiki mbili zilizopita alisema kwamba Yani washabiki wa Simba wanatakiwa wajiandae kwa timu yao inavyocheza na hivyo kwamba kuna wiki iliyopita kuna mechi ya kupoteza.
tunayumba.
Alisema na hata huyu Ali mwenyewe nilimwambia kwa Simba inavyocheza hivi. Tazama ushindi wao mechi ya Mwadui, tazama ushindi wao mechi na Namungo, tazama ushindi wao mechi na Costi.
Polisi Tanzania.
Yaani wanababaisha wanapata ushindi. Wanababaisha wanapata ushindi, lakini siku iko siku isiyokuwa na jina, tarehe wala muda.
Jina lishapatikana.
Lakini iko siku ndo jana. Lakini kingine ambacho mimi nakishangaa, unajua mashabiki wa Simba mimi wananishangaza sana. Ni mashabiki hao wao waliokuambia Patrick Aussems hafai, ana urafiki wa karibu sana na wachezaji, huyo sio kocha. Wanataka kocha mpya. Lakini ndio mashabiki hao wao leo hii wanaliimba jina la Patrick Aussems, wanakwambia Sven sio kocha. Ni mashabiki hao wao.
Na mpira
Lakini ngoja nikwambie mpira unachezwa na watu vichaa, unashabikiwa na watu vichaa, unaongozwa na watu vichaa. Walivyoweka hizo sentensi tatu walikuwa na maana. Kwamba hata leo usishangae Simba wakaja kwenye press yenu nyinyi waandishi wakakuteni, wakakwambieni Simba tunapenda kuwatangazia wanachama na washabiki tumemrudisha Patrick Aussems kuendelea na jukumu lake kama kawaida. Tofauti zetu tumezikwa. Na wewe ukaanza kusema si hao ndio
Nasikia huyo Ibenge
Ibenge.
Rafiki yake Poulsen.
Ibenge bana, headline yake imenifurahisha.
Rafiki yake nani?
Huyu Patrick Aussems.
Patrick Aussems.
Walisoma chuo kimoja.
Chuo kimoja.
Kwa hiyo wanaweza kuwasiliana.
Akamwambia kwamba kuna watu ambao
wanawasiliana
maana kuna kauli aliacha Patrick Aussems.
Inaishi mpaka leo.
Yaani Philip malizia sasa kwamba wanawasiliana.
Gazeti la Bingwa
wanawasiliana kwamba anakuja au usiende.
Naenda.
Usa anazungumzia gazeti la Bingwa. Gazeti la Bingwa si limemtaja. Au gazeti la Bingwa halijamtaja?
Bingwa ameandika tu
Limetajwa, limemtaja kabisa.
Amemtaja.
Pale juu katajwa.
Katajwa.
Basi unaambiwa kipasha kipa atoke mshambuliaji.
Bwana Patrick Aussems, mimi naenda kule kotoka.
Lakini
naenda kule ulikotoka.
Lakini
Kuna watu hawajastaarabika.
Lakini pia Lakini pia huyo kocha nafikiri wa AS Vita.
Filipo, sentence yako ina shake.
Yes.
Pia
Sasa
ameshaondoka. Ana urafiki pia na Zahera, pengine naye anaweza kumuuliza.
Zahera
Ndio alikuwa msaidizi wake kwenye national team.
Lakini Zahera alitaka kwenda.
Uliona headline ya bingwa? Mrithi wa Simba huyu hapa.
Mrithi wa Sven.
Sven huyu hapa. Ile blabu ya kwanza kabisa imeandikwa akitua, yani Mo atafurahi.
Ametajwa
yani akitua tu huyo Mo atafurahi.
Akatajwa kwamba ni Ibengwe. Alafu ndio ika nani hiyo ikasema kwamba akitua tu
Mo atafurahi. Kwa Mo hana raha.
Atulii saa hizi.
Sema gazeti
Tamati. Leo hii kuna ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga anacheza na Ruvu. Ruvu akiwa mwenyeji, Azam anacheza na KMC. Halikadhalika mchezo mwingine ni wa dabi Mbeya ambao wanachezea Dodoma kati ya Prisons na Mbeya City, na nyingine ni Alliance wamefika jana saa 6 Mwanza kutokea Lindi, kutoka Lindi au Mtwara. Alliance watacheza na Mbao kule Mwanza. Kwa hiyo hiyo ni baadhi tu ya michezo ambayo ipo na utaweza kuishuhudia baadhi yake, michezo mitatu ikiwemo ya Yanga, Azam pamoja na ule wa Mwanza katika mfululizo.
Polisi
Polisi anacheza na Polisi na Coast.
Coast.
Kwa hiyo ni michezo ambayo ipo ikiwa ni mfululizo wa najua siri ya Polisi. Najua siri, nimekumbuka siri ya Polisi Tanzania wakiwa katika uwanja wa shirika. Bado wanamalizia kwanza afu ndio wanaenda nyumbani.
Mkwakwani
Hapana, wakitoka Mkwakwani wanarudi Dar es Salaam kucheza na Azam na KMC, alafu ndio ushirika kumsubiri Yanga.
Kwa hiyo Yanga wana mechi, wataenda kule mechi ya tatu. Okay, hiyo ndio ratiba ya Polisi akiwa anashikia bango Ally Kamwe. Sina la ziada. Usisite kwenda katika, kama unahisi utakwenda Mkuranga ndani ndani ama utakwenda shambani leo, katika simu yako wewe weka ile soft application ya Max ambayo Azam TV Max ambayo itaweza kusaidia popote ulipo kuweza kushuhudia. Na pengine kama wenye simu zile za kisasa zaidi unaweza ukaconnect simu yako na kwenye screen kubwa ukaendelea kushuhudia kutokea katika simu yako, ikiwa na maana kwamba application hiyo ya Azam TV Max ambayo unaweza ukaidownload kutoka katika mitandao na kuweza kushuhudia nini ambacho kinaendelea, ukalipa tu kiasi unachotaka ukaendelea. Sio hivyo tu, hata tamthilia, hata video ambayo unazipenda, kila kitu kipo ndani. Unaweza ukasikiza matangazo ya redio humo ndani na kila kitu kuelekea katika hapo. Leo EPL tuko mapumziko kwa baadhi ya mechi. Naona mechi chache sana leo.
Mbili. Kuna game mbili leo.
Game mbili sio nyingi sana, ikiwa ni mwendelezo wa hivyo. Kwa hiyo kwa sasa tuna mengi, nikutakie weekend njema leo Jumamosi, na nikutakie kushuhudia mechi zinazofuata kupitia kingamuzi cha Azam. Kwa sasa tuna mengi, siku njema.